Kwenye michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Tutampigia hapo Murtaza Mangungu tufahamu mchakato unaendaje kwa upande wao, mbona kimya bado, hakuna chochote ambacho tunakiona sasa hivi, au pengine squad yao imekamilika, hawahitaji chochote.
Au wanafanya tuwaoni, au wanasainisha watu hatuwaoni.
Inawezekana wameridhika, wanahisi wako sawa sawa, hawahitaji mabadiliko yoyote.
Mimi ninyi ndio mko mjini bwana, mnaongea na watu wengi za hapa na pale, usajili Simba wanafanya. Maana sisi huku redioni tumetafuta tuone wala kusikia.
Sisi ni nchi tofauti kidogo. Wakati mwingine kuna vitu ambavyo tunaona kama sisi kwetu ni tunaweza tukavifanya siri, wakati ni kitu cha kawaida sana. Sasa unaweza tukawa tunasema hapa hawafanyi, kumbe wenzetu wanafanya chini chini, hawataki kutuambia.
Wachezaji wanakuja usiku watu wakiwa wamelala.
Hawataki kutuambia, lakini kwa mazoea yetu ambayo tumezoea kwenye usajili za nchi hii, tungekupata ile amsha amsha.
Ndio.
Ushawahi kumsikia Ahmed Wema? Ahmed yuko kimya. Sio sehemu yote. Namuonaga mdogo wangu kwenye ile medali nini sio medali Motors. Basi.
Huku muone kwamba striker fulani
Tuambia kuhusu striker refu kuliko goli, nchi itatingishika. Namna hiyo ndio vitu ambavyo watu wao wamewazoesha. Kwa hiyo labda kimya kije kina mshindo ama watu wamepoteana.
Sasa mwenyekiti tumpigie. Anaweza kupatikana kweli? Murtaza Ali Mangungu. Tupate viongozi wa Simba.
Nafikiri pia tungempata mwenyekiti wa bodi pia kama ikiwezekana na yeye.
Mwenyekiti wa bodi pia.
Sasa si mwenyekiti bwana.
Wote hao tunawatafuta.
Mwenyekiti. Mwenyekiti. Asalamu alaikum.
Salamu.
Umepigiwa hapa ni Crown FM na uko hewani.
Hewani.
Ndio, moja kwa moja kwenye radio unasikika na Watanzania wanakusikia live kutoka Crown FM 92.1 Mikocheni, Dar es Salaam.
Ndio.
Au hewani wewe ulikuwa unajua hewa vipi?
Mzee Mangungu anaweza kuambia niko nyumbani kwangu hapa, siko hewani.
Nilitaka kupata ufafanuzi, unamaanisha nini hiyo hewa?
Ushaupata sasa ufafanuzi?
Bado.
Bado nini? Yaani nirudie au unataka bado ya kufanyaje?
Nikusikilize tu labda hoja yako kwanza.
Unataka kunisikiliza alafu ufafanuzi utapata baadaye, sio?
Ufafanuzi utapatikana wakati huo.
Sasa hapa tulipo tuko kwenye kipindi cha Crown Sport na kinara au kiongozi wa kipindi hiki wakati huu ni Juma Ayo. Kwa hiyo namkabidhi simu yeye aweze kukuuliza anayopaswa kukuuliza.
Okay. Lakini mwenyekiti, kama ambavyo jemedari amesema, tuko live hapa na maswali tunayojiuliza hapa, na wewe tunaanza kukuuliza swali letu la kwanza. Ukimya umetanda sana wakati wa dirisha la usajili, bado siku 15, wanasimba wako kimya sana, waelewi usajili unafanyika, hamjatambulisha mchezaji, tunaona tu tetesi za hapa na pale, wengine wanatoka, wengine wanaingia. Tunatamani kusikia dirisha hili la usajili kwa upande wenu Simba mmefikia wapi na maendeleo yapoje mpaka sasa?
Kwanza nishukuru kwa kupata nafasi ya kuweza kuzungumza na ninyi hapo asubuhi hii, na mimi nilitegemea saa hizi ungekuwa huko Morocco, nilisikia kama ukiripoti kutoka huko, lakini kwa kuwa upo hapa, basi ni kushukuru wewe na wenzio. Sisi tunaendelea vizuri, maandalizi yote yanayotakikana yanafanyika kwa mujibu wa taratibu tulizojiwekea na mahitaji ya benchi jipya la ufundi. Kwa hiyo hakuna jambo ambalo linatupa wasiwasi mpaka sasa. Kama ulivyosema, inawezekana ikawa mashabiki wana wasiwasi kuona kwamba labda hatujatangaza mabadiliko yoyote. Yapo maeneo ambayo benchi letu jipya la ufundi limetoa mwongozo kwamba linataka ifanyie marekebisho ili kuongeza uwezo wa performance ya timu yetu, na tunaifanyia kazi, na tutakapokuwa tayari tutatoa taarifa rasmi kuhusiana na hilo.
Na kwa sababu siku zinasogea, mpaka sasa mmefanikisha saini ya wachezaji wangapi mwenyekiti?
Ninachoweza kusema tu kwamba tunaendelea na marekebisho hayo. Ikiwa tuna taarifa nzuri rasmi inayohusiana na hilo tutatoa.
Ni vigumu sana kuweza kukadiria idadi au kusema namba, lakini tuko katika nafasi nzuri.
Safari hii kidogo imekuwa ni tofauti na misimu mingine ilivyo kawaida ya Simba, mabalaa kushuka mjini na kadhalika, lakini mnakwenda kinyonge sana. Nini changamoto?
Simba haijawahi kuwa wanyonge na haitakuja kuwa wanyonge, lakini kikubwa ambacho kimejitokeza sasa, naona kwamba kuna jitihada kubwa za propaganda ambazo zinatengenezwa na watu wengine, na sisi tunaona kwamba tukianza na sisi kuelezea itakuwa tunaingia kwenye mkumbo huo huo wa kutumia propaganda zaidi. Imani yetu ni kwamba vitendo vinazungumza zaidi ya maneno.
Tulipata taarifa wapinzani wenu Yanga wamemsajili mchezaji Allan Okello, na huyu mchezaji, taarifa tulizokuwa nazo mwenyekiti, ni kwamba Simba mlikuwa kwenye track nzuri ya kumnasa huyu mchezaji tokea mwanzo, na mwishoni kabisa mambo yakashindikana. Na kama ni kweli, tatizo lilikuwa ni nini? Na wewe pia ndio ukitajwa kwamba ulisimama mbele kuhakikisha huyu mchezaji mnampata, lakini dakika za jioni mchezaji amekwenda upande mwingine.
Hayo mambo yalifanyika wakati wa mwanzo wa msimu, na tulipoona kwamba kwa wakati ule alikuwa na mkataba zaidi ya mwaka, ikawa ni vigumu kuweza kuvunja mkataba ule. Tukaangalia options nyingine kwa mujibu wa masharti na matakwa ya mwalimu aliyepita. Kwa hiyo tuliishia hapo. Sasa hayo mengine tena unayoyasema sioni kama yanabeba tena uzito. Sasa hivi tunachoangalia ni kuangalia yale maeneo ambayo yameainishwa na benchi ya ufundi ili tuweze kuimarisha.
Lakini mngerudi tena, kwa sababu mara ya kwanza mlienda na kukawa na huo ugumu, manake mkataba sasa ulikuwa unakwenda, kwa sababu nyinyi ndio mlianza. Shida ilikuwa ni nini, ama hakuwepo tena kwenye mahitaji?
Nadhani maelezo niliyokupa awali yamekidhi, labda tu hujaelewa, lakini kimsingi sasa hivi tunaangalia lililoko mbele ya macho yetu, kwamba tunaangalia maeneo ambayo mwalimu ameainisha na tutayafanyia marekebisho. Tumemwangalia mchezaji gani kwa mahitaji yetu, na wao huwa wanakurupuka, wanaenda wanamchukua au wanaenda kuingia na wao wampate. Ndio kazi ambayo wanaifanya, lakini baadaye na ninyi mnawapa sifa sana kwamba wanajua jinsi ya kufuatilia sijui na nini.
Lakini kama mwenyekiti, nyinyi ndio mmekuwa na mahitaji na mchezaji,
Sifa sasa.
Nasema hivi, sasa hivi tuangalie lililokuwa mbele ya macho yetu kwamba tutaboresha kulingana na matakwa ya mwalimu na benchi ya ufundi.
mmekuwa ndio.
Hayo ndio tunayoangalia.
Hebu tusaidie pia ufafanuzi juu ya, kuna mambo mengi yanazungumzwa yanayoendelea mwenyekiti, kwamba ushirikiano hauko sawa sawa kwenye uongozi, hasa ninyi wenyewe kwa wenyewe hamzungumzi lugha moja, hasa mnapotaka kufanya usajili wa wachezaji. Hata hilo la Okello mengi yanazungumzwa kwamba wewe tayari ulimaliza.
Nani ambaye anayesema hakuna ushirikiano?
Hayo yanazungumzwa, ndio maana tunauliza. Ndio.
Kuzungumza tu bila kumjua mzungumzaji, unazungumzia kitu ambacho kiko kwenye hewa kama alivyosema Jemedari hapo awali.
Ndio.
Nani ambaye haelewani?
Sasa ninyi wenyewe kwa wenyewe kwamba
Unaposema nini, ngoja nikwambie, mimi naomba tusibebe hizi negative propaganda.
ndio. Ndio.
Umeelewa? Simba ina uongozi wake ambao unasimamiwa na bodi, na bodi na composition yake, na hiyo bodi yenyewe inaundwa na watu. Sasa idadi ya watu ambao wanaunda hiyo bodi hawazidi 15. Ni vema anayesema hawaelewani hawataji na hao wasioelewana, fulani na fulani hawaelewani.
Wanaotajwa mwenyekiti, ndio.
Nisikilize, ukisema tu hawaelewani, hilo jambo litakuwa ni verb.
Ndio. Sasa
Let be realistic, tuzungumze vitu ambavyo vina msingi.
yes. Sasa twende kwenye mambo.
Hayo mambo ya kuelewana au kutokuelewana, yule anayesema yeye amewahi kuhudhuria kikao hata kimoja.
Lakini sasa ndio hoja sasa hapa kwamba mwenyekiti wa bodi ambaye ni Crescentius Magori, kumbuka kama ulivyosema bodi inaundwa na wewe kama mwenyekiti umekwenda mbele, unahitaji labda mchezaji fulani awepo na umefanya sehemu yako. Uidhinishwaji wa fedha na mambo mengine yanarudishwa kwenye bodi na kadhalika, na mtoa fedha kama ni tajiri Mo Dewji anapaswa kutoa fedha kwa ajili ya usajili na kadhalika. Lakini yanasemwa hapo kuna mambo yanacheleweshwa mpaka wapinzani wenu wanakuja wanachukua wachezaji.
Hili limekaa namna gani?
Sasa hilo ni jambo ambalo unatakiwa umuulize aliyesema. Mimi sifahamu kwamba kuna hilo. Sasa huyo aliyesema kwamba kuna ucheleweshaji ama kuna uzuiaji ama kuna nini, inatakiwa yule aliyesema ndio unamuuliza, kwa sababu hivi vitu vinazalishwa sana, na sio vinazalishwa kwa nia njema, vinazalishwa kwa nia mbaya ya kujenga taswira ambayo haijengi muonekano mzuri mbele ya jamii. Sasa haya mambo haya sisi hatuwezi kuya entertain kwamba kama kuna conflict, hiyo conflict mimi sifahamu, kwa sababu huyo mwenyekiti wa board mimi nazungumza naye na nazungumza na wajumbe wote. Hamna mtu ambaye, na sijui kama kuna mjumbe yoyote wa board ambaye haelewani na mjumbe mwingine, na itakuwa ni kwa ajili ya jambo gani?
Na kwenye dirisha hili la usajili mnazungumza jambo moja.
Kwa sababu sisi hatuna utaratibu, upo. Hayo yule anayesema labda yeye ana interest zake zingine. Sasa ukimuuliza vizuri akwambie bwana, wewe muulize wewe interest zako ni nini?
Mchezaji Jean Charles Ahoua ametajwa kwamba klabu imemuuza, ni kweli?
Aliyeuza ni nani sasa?
Klabu
Mimi ninachoweza kukwambia kwamba tutatoa taarifa rasmi kulingana na tutakapokuwa tayari. Zile taarifa zote zinazohusu wachezaji waliokuwepo, waliopo, watakaokuja na watakaokuja kuendelea na mikataba tutawajulisha.
ambayo
Kwa hiyo tuwe na subra, nadhani muda sio mrefu, na wewe mwenyewe umesema siku 15 zimebaki. Ndani ya siku hizo 15 tutatoa taarifa.
unawatoa wasiwasi wana Simba kwa kiwango gani mwenyekiti? Kwa sababu hawako sawa mpaka sasa wana Simba.
Walikwambia wewe kwamba wako sawa.
Ndio wanasema na wanatuandikia hata kwenye meseji zetu kwenye kipindi kwamba hawaelewi.
Kuna yani wanachama wapenzi na washabiki wa Simba, zipo platform maalum zinazoweza kupokea maoni yao na maelezo yao.
Ndio. Kwa hiyo
Sasa wewe unajuaje kama huyu unayewasiliana naye na kukueleza hayo ni mshabiki wa Simba au mwanachama wa Simba?
kwani kwenye hizo platform unazosema ndio.
Kwenye mitandao, ngoja nikwambie, siku hizi mbona vipo nani vingi tu, watu wanajivesha jezi zinazohusu Simba, watu wanajifanya wao ni wana Simba, wanapita kutukana, kusema, kulalamika kila siku, ili mradi tuonekane kwamba sisi tuko unstable. Lakini sisi tuko very stable, kwa maana kwamba tuna focus na ku reconstruct timu yetu, na tunaamini tutafanikiwa katika hilo ndani ya muda mfupi unaokuja.
Swali langu la mwisho mwenyekiti, kwa sababu mmemleta mwalimu mpya, mahitaji yake, kwa sababu yanatajwa mahitaji ambayo mwalimu anahitaji, mmeyafanikisha mpaka sasa kwa asilimia ngapi?
Hilo ndio nilijibu tangu mwanzo kwamba tunafanyia kazi marekebisho ambayo tunatakiwa kuongezea na tutafanikisha kulingana na matakwa ya benchi la ufundi. Nimesema hivyo awali na narudia kukwambia tena. Kwa hiyo hayo wanayotaja, unajua siku hizi imekuwa kwamba mtu anaweza kukaa nyumbani kwake au sehemu yoyote alipo akaandika kitu chochote katika jamii ili watu waweze kumuona kwamba yeye ni jasiri wa kusema au jasiri wa kubuni vitu.
Mimi nimeuliza tu wamefikishwa kwa asilimia ngapi?
Sasa na nyinyi waandishi mnayabeba hayo hayo, mnayasambaza tu bila kuangalia kwamba haya mambo yanaweza kawa na athari gani au yanaweza kawa yanajenga kiasi gani. Leo hii mimi nikiangalia tuna idadi ya wachezaji 107 ambao wanahusishwa na timu. Sasa wachezaji 107, usajili wenyewe tu ukomo wake ni wachezaji 40. Tunawasajili vipi hao wachezaji wote? Kwa hiyo tu let's focus kwenye vitu ambavyo viko productive kwenye jamii.
Unajua mwenyekiti, wasiwasi kwenye hilo mfano kama kwenye hilo unachosema mwenyekiti, hapo umeongea vizuri, lakini wasiwasi wa watu wengi ni kwamba mfano leo kwenye Mapinduzi Cup tumemwona mchezaji akicheza pale Simba anaitwa Mwongosi kwenye eneo la juu, lakini wakati huo kuna mchezaji kama Mashaka, taarifa zipo ametolewa kwa mkopo.
Tuachane na haya mambo ya fulani alisema, fulani anasema.
Kuna mchezaji kama Awesu wametolewa kwa mkopo, lakini mchezaji kama Mwangosi anayekuja unaona ni kama sampuli ya mchezaji aliyetolewa kwa mkopo. Ni kama usajili ambao viongozi mnafanya ni usajili ambao hautofautiani sana, ni usajili ambao unaonekana ni wa kawaida sana. Ndio maana wanasimba wanajitokeza kuuliza usajili wenu unaangalia mambo yepi ya msingi, hasa wakati ambapo timu inapambana kutaka kuchukua ubingwa na mfanikiwi mpaka sasa.
Huo ndo mtazamo wako wewe, alafu unawezaje kusema kwamba hatuwezi kufanikiwa wakati tumecheza mechi 5 tu ndani ya hiyo ligi? Kwa hiyo tayari nyinyi mmeshapata na bingwa wa ligi mwaka huu.
Watu wameanza na ubingwa wa Mapinduzi tu, sio wa ligi.
Ngoja kwanza, na tayari mmeshapata bingwa wa ligi mwaka huu. Hii kombe la Mapinduzi ambalo mnawasifia hao waliochukua, si tumechukua sisi mwaka juzi, mkawa mnasema halina thamani yoyote. Asubuhi njema, niwatakie heri.
Tunaongelea mwaka huu. Asante sana.
Unamfedhesha Mungu,
Kwa nini? Umemsikia lakini?
unamfedhesha.
Hamna.
Kufedhehesha ni
Kutweza utu
sio.
Kutweza, eh?
Hajamfedhehesha bado. Bado amemfadhaisha.
Amemfanyaje? Amemfadhaisha, amemfadhaisha Mungu.
Yes. Kuna kufedhehesha na kufadhaisha ni vitu kidogo. Maneno yanafanana lakini maana zake ni tofauti.
Kamanda, nianze na wewe kaka.
mimi Kwani
Naomba tu nianze na wewe. Umemsikia mwenyekiti vizuri, na unapokuwa kiongozi pia kuna namna unavyojibu kwa sababu ya image ya club na kadhalika.
nimemsikia.
Tunabeba yale yote aliyotujibu, tunayaheshimu sana, lakini tunabaki pia na mtazamo wetu.
Yeah. Yeah.
Simba wanaendelea na usajili lakini hawajatangaza, na tumeona kwenye mashindano ya Mapinduzi, nimetoka kuuliza hapo, unamuona Mwangosi yupo, nasikia amesajiliwa tayari, amekula contract ya 3 years pale.
Okay.
Mwangosi. Sasa una Mwangosi alafu umemwacha Mashaka.
Anaitwa Mwangosi nani?
Jina la pili mnisaidie, mimi ninamfahamu tu.
Mwangosi ndio jina la kwanza lile.
La pili sijui, naomba mnisaidie jina lake kamili, Ashraf. Sasa kama Mwangosi anakuja na Mashaka ambaye alikuwepo, tulianza kuona kama anaweza kuwa future nzuri, yupo mpaka kwenye timu zetu za vijana ya taifa, unamtoa kwa mkopo. Ni nini usajili huu unataka kutengeneza kitu gani? Na huyu Mwangosi anaweza kuisaidia timu? Kama umeshindwa kumvumilia Mashaka, Mwangosi ndio utamvumilia?
Ushawahi kukutana na neno la Kiingereza la recycling?
Ndio.
Kurecycle kitu maana yake ni kukirudishia matumizi yake. Kwa mfano, kuna watu wana recycle takataka, kwamba zile takataka zisiwe za kudispose tu, hizi takataka zinaweza zikatumika vizuri zikawa na faida.
Ndio.
Sasa sometimes binadamu huwa wana recycle matatizo.
Jina lake la kwanza ni Baraka.
Baraka Mwangosi.
Baraka Mwangosi, mshambuliaji, au sio?
Ndio.
Kasajiliwa kutoka timu gani?
Kwa Mbeya City.
Alikuwa Mbeya City. Okay. Magoli aliyofunga?
Akiwa Mbeya City. Tafuteni.
Hajawahi kucheza ligi kuu.
Mbeya City si
No. Yaani kabla ya Mbeya City hajacheza ligi kuu, sio?
huku. Mwangosi sina rekodi yake nzuri kama wika ligi kuu.
Maana huwezi kumjua kila mtu.
Lazima awike. Anaweza kuja kuikia Simba.
Ndo nilikuwa nakwambia Juma kwamba wakati kuna watu wana recycle vitu kama takataka wanavitumia kwenye kutengeneza nishati ama kufanya vitu vya maana, kuna watu wengine wana recycle matatizo. Kwa sababu hiyo ni cycle ambayo unaiona inakwenda kujirudia. Unajua, yes, tunakubali kwamba usajili ni gambling.
Ndio.
Lakini sasa sio kwamba kwa sababu kuna hilo neno watu wanalitumia kama cliché. Cliché ni maneno yanayotumika kimazoea.
Ndio.
Sasa sio kwa sababu watu wanasema hiyo kauli kimazoea, basi na wewe ndio uithibitishe kweli kwamba ndo unagambo kweli sasa. Ni kama kwenye kubeti, unajua si kamari ile.
Ndio.
Lakini sasa yani ndio ucheze kamari kweli, yani ambayo iko unrealistic, yani ndio unaona kabisa sawa, wale wa Albacete wanaweza kumfunga Madrid na wamemfunga, lakini hilo ni jambo ambalo ukiwaambia warudie, yani sio sustainable.
Bebe odds kubwa kubwa huko ili
Kwa sababu katika hali ya kawaida mtu kama Valentino Mashaka, mimi binafsi niliwahi kuuliza baadhi ya hana goli, atafunga akiwa Simba, hamna shida.
Ndio. Ana goli kamanda.
Kuna watu niliwahi kuuliza nikaambiwa ana changamoto, unajua ndo zile zile kama maneno aliyosema coach Walid juzi hapa kwamba